Pazuri. Vipi? Umepapenda?
Unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Kwa nini unanichukua kwa unanileta sehemu ambazo mimi sipaelewi? Hayo unaweza kuniambia hapa ni wapi?
Kani, hutakiwi kuhuzunika. Unatakiwa kufurahia. Hivi angalia muonekano wako jamani. Kweli wewe ni wa kuishi kwenye ile nyumba mbovu? Unaona raha kukaa kwenye nyumba kama ile? Ndio maana nimekubadilisha katika mazingira mazuri, yanavutia, yana muonekano. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Hapo unaendana na mimi na tunaendana na ile eneo. Nilishakwambia shida zako zote ni shida zangu. Afu kila unachokihitaji, hebu jaribu kuniachia mimi Kani.
Unachokizungumza uko sahihi. Lakini lazima upande wa pili lazima unishirikishe vitu kama hivi. Alafu isitoshe mimi nina maamuzi yangu. Hebu fikiria nyumba kama hii. Aya, mimi napata pia la kulipa kodi hapa kisha.
Jamani, kodi? Wewe uliniambia swala la kodi, nikakwambia niachie mimi. Alafu nimeshachukua hapa. Unakaa hapa. Tambua kila kitu ni jukumu langu. Na sio hichi tu. Yaani haya ni mambo madogo sana niliyofanya. Kwa upendo wangu kwako, hata ungeiomba dunia nzima, ningejitahidi nikupatie. Kwa hiyo kuhusu kodi nitalipa mimi. Hapa nimelipa kodi ya mwaka mzima. Niambie una relax kwa muda wa mwaka mzima. Hebu enjoy bwana.
Do, pole sana shoga yangu kwa yaliyokukuta.
Asante sana. Na nishapoa. Maana nilihisi nikiendelea kukaa mule ndani nitakuwa chizi. Ndio maana nikaamua nije hapa kwako ili nipate ushauri wowote ule.
Ah, sawa. Kwa hiyo yeye umemwacha na nani?
Nimemwacha na rafiki yangu, nimemwambia muangalie ili mimi niweze kuja hapa.
Umemwacha na rafiki yako? Hivi una akili kweli wewe? Yaani unamwachia mtu unajua na matatizo yake, unamwachia rafiki yako?
Sasa unadhani mimi ningefanya nini lakini? Eh? Maana nilikuwa sina jinsi, nilikuwa sina namna yote ya kufanya. Nawapigia ndugu zake simu hawapokei. Najaribu kuwapigia wale marafiki zake ambao walikuwa karibu naye hawapokei simu. Nani sina hata shilingi 10. Yeye pia ni mgonjwa. Hivi unasema ningefanya nini bila kutoka? Ndio maana nikaamua nitoke tu mule ndani ili niweze hata kuja hapa.
Na mtoto je?
Lakini tambua unanikosea kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu unafanya vitu afu unishirikishi. Yeye unafanya vitu afu unakuta tunaniambia tu from nowhere. Utaniwa na stress bwana.
Kani, usisababishe bwana penzi langu mimi nikaliona gumu kwako. Tambua nakupenda. Nafanya yote haya kwa ajili yako. Nakupenda sana. Sana. Afu ukiwa na mimi hapa na enjoy. Nafurahia. Najiona niko peponi.
Hata kama bana, lakini vitu vikubwa sana. Hivi unaweza kuniambia unafuata kwa ajili gani vitu kama hivi?
Hii yote ni kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana. Ila Kani, kuna kitu kimoja tu nataka nikwambie. Hapa nilipo najiona kama nimejipaka petroli mwili mzima, alafu nipo uchi. Yaani juu ya penzi langu kwako na imani muda wowote nitaangamia. Naomba usiniunguze. Nakupenda sana. Namaanisha naomba usinisaliti.
Mtoto nimemwachia rafiki yangu.
Dada una hatari wewe. Kwa hiyo una mpango gani yani?
Kuna mtu nimemfuata maeneo haya na akae mbali na hapa kwako, ila nimejaribu kwenda kwake sijamkuta. Naomba tu angalau nikae pasi kwako siku 3 tu, nahisi mambo yangu mimi nitakuwa nimeyafanikisha.
Kwa siku 3 sawa, maana mimi na bwana wangu anakuja hapa.
Kwa hiyo akija itabidi tu uondoke.
Hamna shida. Mimi naelewa vizuri.
Sawa, lakini ushai kujaribu kwenda kwa waganga?
Hapana. Kwa sababu hata kipato chenye cha kwenda kwa waganga ningekitolea wapi mimi? Ila nijaribu tu kwenda kwa wachungaji, baadhi walikuja pale nyumbani wakamfanyia dua na hospitalini tu. Lakini nitajaribu kwenda na huko pia.
Okay, sawa, lakini ungejaribu, huenda unaweza ukapata msaada huko. But jisikie kama uko nyumbani.
Asante.
Labda nikutoa wasiwasi tu. Mimi ni mwanaume tofauti sana kiupande wako. Alafu paka nimeamua kuwa naye basi nimekubali kila kitu kutoka kwako.
Kweli?
Yeah.
Jamani.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke tofauti sana katika maisha yangu. Na umekuwa ukinifanyia vitu ambavyo hata sijui nisemeje. Lakini naogopa sana. Sio kuja kujaribu kuniacha. Sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Usizungumzie kuachwa. Futa, achana na hilo swala.
Serious.
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Jamani, na enjoy, naona dunia yote yangu.
Umenipa hisia ambazo sijawahi kuzizoea, nanifanya nipotee, nishindwe hata kuongea. Nikikusikia baby, moyo unacheza ngoma ya kweli. Kiuno chako kunipita, najiona nipo peponi. Unanifanya niamini mapenzi bado yapo duniani. Sitaki drama, sitaki stress, nataka tuwe wangu. Ningekupoteza leo, ungepata pengo. Hata roho ikanioma, penzi lako lina dawa, kiniangalia macho nahisi dunia mpya inaanza.
Okay boss. Sawa, haina kwele, haina kudevela. Mchaka mchaka moto defender. Nimekuelewa. Poa poa. Kila kitu nimeshamaliza baridi. Oh, wow, mtoto mzuri huyo. Uko poa kabisa.
Niko poa.
Ah, mtoto mzuri wewe. Nadhani umeniona pale ukaona jisogeze nilivyotupia tupia. Kijana handsome boy wa mjini kwa kidogo jisogeze. Safi. Umechagua sehemu sahihi.
Hebu achana na hayo mambo. Mimi namuulizia Kombo. Maana nampigia simu zangu apokei, mara hapatikani. Nikaamua nimfuate hapa hapa.
Kombo alipo bwana. Mwenyewe nimekuja nimelikosa hapa. Hapa nimepigia simu hapa limeniambia yupo msibani. Nipigia simu niambia mimi nipo msibani sasa hivi. Kwa hiyo kurudi hapa sio leo wala kesho. Kwa kubwa niko hiyo. Kuna lingine zaidi ya hilo? Ah, Kombo wa nini kwanza hata hivyo Kombo achana naye. Kombo tambi lote lilivyokuwa bonge bonge. Niangalie mimi kwanza na muonekano niko fresh, nimepiga suti nzuri, nimeng'aa.
Nina shida na Kombo, nimekwambia mimi nina shida na Kombo. Hayo mambo mengine utajua mwenyewe.
Sasa Kombo wa nini mtoto mzuri kama wewe?
Hebu achana na hayo mambo kabisa. Huwezi kujifananisha mimi na Kombo, you know?
Mimi na Kombo, mimi Kombo kanizidi nini? Ndevu zile kama Osama. Acha mambo yako bwana, wewe vipi bwana, mtoto mzuri kama wewe unatakiwa ukae na watu kama sisi. Unanionaje? Kwanza mniangalie vizuri kwanza nilipopala. Unaonaje kwanza? Nipo good eh?
Kwa hiyo unaweza kujifananisha wewe na Kombo?
Basi kama ulizia Kombo, kama ulizia kwa majirani, tuna majirani kibao kwa nyumba za nyuma huko. Ah. Kujishaua shaua tu vingine bwana. Ya kweli yani. Nadhani umenielewa.
Haya, mimi naondoka zangu.
Lakini sikia kwambia usiondoke la nini bwana. Unajua hapa kuna vijana wanakabakaba sana ulipotokea sawa vichochoro vingi. Kupita kwa kabu, yani bahati yako tu umeshukuru Mungu umefika salama. Hawachelewi kukaba vijana. Kama vipi tuongozane, unaonaje hilo?
Sawa kweli.
Kwa kweli eh? Mambo ndio kama haya, mtoto mzuri kama wewe. Nakuburi kuburi tambi lote ile.
Shem, samani. Sasa unavyoamua kutoka nje, huoni kama majirani watakuona? Eh? Utawapa taharuki. Tambua kila mtu anajua hapa mimi nipo hapa kwa ajili ya kukuuguza wewe.
Mimi nakwenda viwanja vya nje kutafuta mpira nicheze, kwa sababu haiwezekani mpira nauona ndani na uwanja mkubwa wa kucheza alafu nashindwa kupata nafasi hata siku moja ya kucheza. Sasa tafsiri yake ni nini? Mimi sio mchezaji mzuri hapo?
Sina maana hiyo. Lakini tambua mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nilikubali kuja hapa kwa kudhani kwamba unaumwa. Umeniomba nibaki hapa kwa ajili ya hizo mission yako.
Sasa wewe umepewa kazi, unashindwaje kufanya kazi? Yaani mimi nikitoka nje unakuwa unapata madhara gani? Wewe umepewa kazi uniuguze mimi mgonjwa. Sasa mimi ni mzima natoka nje kwa sababu nakula na shiba, nakunywa majuisi, natengeneza nguvu nyingi mwilini. Sasa niende chooni nikapige masturbation?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi mchezaji mzuri sana mpira. Kwa hiyo wacha niende viwanja vya nje. Siwezi kukaa ndani mimi nikavumilia, nisije nikaganda siku nikafa. Alafu unajua hivi vitu usipofanya muda mrefu akili unaweza ukashangaa siku nakaa hapa naanza kucheka mwenyewe ndani bila sababu za msingi. Wewe hiyo utafurahiwa, unaona mimi kama chizi? Eh?
Afadhali hata nimekuwa na shemeji yangu. Za masiku.
Da, fresh lakini.
Kama kawa.
Ah, kitambo sijakuona.
Maisha tuna harakati, si unaelewa tena.
Niambie.
Nimeingia humu ndani nimemuulizia kaa, nimeambiwa eti amehama.
Hapa kani hapa kama ana kama mwezi mmoja yani. Hapa niko na shida, yani hapa na mimi mwenyewe na vipi lakini?
Salama, ila mimi nilikuwa na shida na Kani, nawezaje kumpata? Naomba unisaidie shemeji yangu.
Kani kuna sehemu yupo lakini anasema ambayo anaishi yani hataki mtu yani hapa juu kabisa.
Nilikuwa naomba unisaidie basi hata namba zake ili niweze kuwasiliana naye. Maana hata ile namba aliyoko nayo zamani nikimpigia hapatikani. Simpati kwa vyovyote, tuna shida naye sana.
Si wale sana.
Najaribu kukuelewa unachomaanisha, lakini naogopa.
Sawa, hata mimi mwenyewe najua sio vizuri, lakini wacha mimi niende. Wewe usijali. Kuwa na amani kabisa.
Basi usiende.
Sasa naomba unichagulie kitu kimoja. Uko tayari mimi nikacheze uwanja wa nje au nicheze uwanja wa ndani?
Tucheze nyumbani, usiende ugenini. Lakini
Kiss me, baby come and kiss me.
kwa leo tu.
Kwa hiyo unanipa?
Moyo wangu umetake me, nikikutazama vile unavyonicheki,
Mambo yasije kajirudia tena.
Kweli?
naumia nikikosa lips zako baby kiss me, kiss me, baby come and kiss me.
Kweli?
Hata bado najua unanipenda tu, usiniache njoo unifanye nife nife.
Eh? Usitanie sasa.
Baby closer, mwambie moyo kiss me, kiss me. Mwili wote umeshituka, umenipa hisia ambazo sijawahi kuzizoea, nanifanya nipotee, nishindwe hata kuongea. Nikikusikia baby, moyo unacheza ngoma ya kweli. Kiuno chako kunipita, najiona nipo peponi. Unanifanya niamini mapenzi bado yapo duniani. Sitaki drama, sitaki stress, nataka tuwe wangu. Ningekupoteza leo.
Like wow. Babe,
Unajua hichi chumba ni kizuri sana. Tena ni kizuri zaidi ya hata kile ulichokuwa unakaa awali.
Yeah. Nimeamua kubadilisha maisha. Jisikie uko nyumbani.
Thank you. Baby, nimefurahi kwa sababu tu upo kwenye sehemu mpya na chumba ni kizuri, lakini bado nina huzuni.
Why?
Why what? Kwa sababu wewe umehama kule pasipo kuniambia. Unawezaje kufanya hivyo? Nimeenda paka kule sijakukuta. Kwa nini sasa unanifanyia hivyo lakini kani?
Yaani ndio shida yako mke wangu. Yaani kitu kidogo tunapenda kuweka complications zinakuwa nyingi. Mimi nimesema tu nikufanyie surprise, ukija pale usinikute uanze kuhaa. Kwa hiyo yani nikasema basi ngoja nimtege. Kwa hiyo bahati nzuri waga nimefanikiwa mission yangu, lakini simekuelekeza umeshapajua mke wangu.
Baby, umenielekeza ndio, lakini unajua jinsi gani nilivyotaabika hadi kufika hapa? Yaani imagine hilo jua kwenye pikipiki na shuka vumbi.
Da. Pole sana mke wangu. Pole. Kwa umenona?
Nimekasirika kidogo.
Sio sana. Sema nikwambie kitu kimoja tu. Hivi unajua unapenda kudeka sana. Na hicho ni kitu ambacho kinazidi kuongeza uzuri wako kila siku, kila siku, kila siku. Yeye unavyozidi kudeka unazidi kuongeza uzuri kila siku, kila siku. Muone.
Baby, mimi sideki.
Ndio.
Nakupenda. Na sitaki kushare na mwanamke mwingine yoyote mchumba wangu. Alafu sasa baby, kuna kitu kingine nilikuwa nataka nikwambie. Unajua kwa sasa hivi kwa mazingira haya nimeona kabisa na deserve kuishi na wewe. Kwa kama kuna uwezekano tukae tu pamoja, maana hata huko nyumbani kwenye mama kashaanza kuleta manjegeka yake.
Mm, ah, mm, mm. Njiwa peleka salamu, salam, salam, mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora angenipata tahadhari,